Has video.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Ebana, mambo vipi? Karibu HB Online TV.
Online TV.
Has
Na moja kati ya story ambazo zimeweza kuteka akili za Watanzania walio wengi siku hii ya leo.
Na Harmonize ndo kipenzi cha bosi.
Kwa hiyo mnatupiana mpira.
Anapendwa sana. Yes, anaona mimi napendwa. Yeye anapendwa sana.
Sema penzi letu sisi. Asante.
Wakati Wasafi Festival ikiendelea, na jana ilikuwa ni huko Morogoro ambako waliweza kutumbuiza sana. Pale kati alikuwepo Khadija Kopa, lakini wasanii wengine wengi. Huku tunamtizamia Maromboso, Mbosso Khan, msanii ambaye sasa ameweza kujiita majina yanayoendana na ya Kihindi Hindi baada ya kuanza kuimba ile miondoko ya kipekee lakini yenye uzuri wake, haswa katika ile ngoma yake ya Hodari. Mbosso ameweza kuongelea project yake mpya ambayo anataka kuifanya, anatizamia kuifanya na ndani ya mwaka huu hapa, na ameweza kusema hiyo ngoma itakuwa ni nzuri kuliko ngoma zake zote ambazo ashawahi kuziimba, na itakuwa ni bonge la project ambayo ameweza kuiandaa kwa ajili ya mashabiki zake. Lakini huku akiendelea kutujuza hayo,
Asema zima kiyoyozi, nimeleta kipepeo kipepeo.
Mbosso ameweza kuongelea pia issue nzima ya ngoma ambazo yeye huwaga akiwa stejini zinawaamsha sana mashabiki wake. Amesema ngoma ya Hodari ni ngoma ambayo yeye akiwa stejini basi mashabiki huwa wanafurahia kweli kweli. Lakini pia ameweza kuongelea sakata la kwake yeye na Harmonize katika kupendwa na bosi. So unajua tena yeye anakwambia Harmonize anapendwa sana na bosi kuliko yeye, lakini pia Harmonize huwa anasema kwamba Mbosso ndo anapendwa zaidi na bosi kuliko yeye. Kwa hiyo Mbosso ameweza kumjibu Harmonize kwa kusema kama mimi napendwa sana na bosi, basi yeye anapendwa zaidi. Yaani mimi naweza nikaa napendwa, lakini yeye anapendwa sana, yani zaidi zaidi na zaidi. Karibu tuendelee kukusogezea mambo mengi sana ambayo yanatokea wakati huu hapa, tuweze kukujuza ni nini ambacho kinaendelea ambacho wewe hujakijua. Sasa sisi tunaweza kukufungulia na unaweza kukipata na kukijua kwa wakati sahihi kabisa. Karibu tuendelee kukujuza leo mengi.
Sana.
Ni kipi ambacho fans wako huwa wanakipenda hasa ukiwa stejini?
Wanapenda sana niimbe sana. Sijajuaga kwa nini. Ila wanapenda niimbe sana kuliko kupiga kelele zile. Oya oya mikono juu. Wao wanataka niimbe wao waitikie. Kuna kitu ambacho nimekisoma. Kwa sasa hivi nitachofanya, mimi naimba wao waitikie.
Na ni project gani ambayo umewaandalia itakuwa ni mazishi sana kwa upande wao?
Cha kwanza, moja project ambayo itakuwa ni nzuri. Nyimbo zangu zote zilizopita nafikiri umezisikia. Ila project ninayokuja kuitoa ni nzuri kuliko nyimbo zangu zote nilizotoa. Ni nyimbo nzuri ambayo naipenda kuliko hata nyimbo zangu nilizowahi kutoa.
Ni nyimbo gani ambayo ukiwa stejini huwa inaamsha sana vibe la mashabiki?
Hodari.
Bwana.
Hodari watakubali. Ni Pepe wanaimba sana na Dekezo wanaimba sana. Ila watakubali na Hodari. Aish. Na Harmonize ndo kipenzi cha bosi.
Kwa hiyo mnatupiana mpira.
Anapendwa sana. Yes, anaona mimi napendwa. Yeye anapendwa sana kuliko mimi. Mimi nishaona hilo. Uliza hata wasanii wengine.
Piga biti wewe, tuimbe tuende. Wewe. Wewe. Bado bado bado. Wewe. Wewe. Ngoja twende tena twende. Shika nanga nteke nsichomoke ndani. Futa namba. Sema penzi letu sisi. Asante. Sema nani wachane. Asante sana Morogoro. Tunazima kweli kwa mkono. Wote. Wote. Asema zima kiyoyozi, nimeleta kipepeo kipepeo.
Has video.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.